Imaan Tanzania, elimu bila mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa TV Imaan na vile vile pia msikilizaji wa Radio Imaan FM. Karibu katika kipindi cha YAJUE Haya, kipindi ambacho kwamba kinakujia kila siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano kuanzia saa 1 za jioni hadi saa 2. Wanakwetu wananiita Muhammad Matano, niko naye Sheikh Ali Jumanne katika kipindi na moja kwa moja. Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa sababu tuna maswali mengi ya kuuliza, mimi ningeomba moja kwa moja leo tuingie katika uwanja wa kukuuliza maswali ili tuweze kupata majawabu yake. Lakini niwakumbushe tu watazamaji na wasikilizaji ambao wanafuatilizia kipindi hiki jinsi ya namna ya kutuma swali lako. 0657 338792, 0657 338792. Hassan Abu Sheikh Sheiza asema swali lake: nimeswali sunna wakati wito wa adhana unatolewa. Je, nimepatia au nimekosea?
Kama alikuwa bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Mtazamaji na msikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alikwisha kuanza sala yake ya sunna alafu ndiyo adhana ikaja, ataendelea na sunna yake na atakuwa hana tatizo. Na kama adhana inaadhiniwa na yeye ameanza kusali baada ya kuwa adhana inaadhiniwa, hiyo ni khilaful aula, hiyo ni kinyume na ubora, kinyume na mapendekezo ya sheria, kwa sababu kila ibada katika anga zake, ninamaanisha katika wakati wake na katika eneo lake, ibada hiyo inakuwa ina mamlaka zaidi na nafasi zaidi na kipaumbele zaidi kuliko ibada nyingine yoyote. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza masahaba kunyenyua sauti za kusoma Qur'ani msikitini, kwa sababu eneo hilo haki yake zaidi ni kusujudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa kusoma Qur'ani ni ibada, lakini yani akawa hakuwaambia wanaoswali wasisali wakati wanasoma Qur'ani, bali wanaosoma Qur'ani ndio wateremshe sauti, kwa sababu sala ni mwenyeji zaidi katika msikiti kuliko ibada nyingine.
Eneo lile.
Kadhalika katika eneo la tawaf, mtu akienda kuswali pale wakati wa tawaf anatolewa na askari, kwa sababu eneo hilo la tawaf, tawafu ina haki zaidi kuliko ibada ya sala. Kwa hivyo ikiwa panaadhiniwa, uradi huu wa kuitikia adhana na kuisikiliza adhana, ibada hii ina haki zaidi kuliko ibada ya kusali raka mbili. Kwa hivyo na asikilize adhana alafu ndio asali hizo raka mbili kama ni za kablia au zingine zozote. Lakini kama atakuwa amesali, sala yake itakuwa imesihi, lakini atakuwa amefanya kinyume na ilivyo sahihi zaidi.
Naam.
Wallahu a'lam.
Asema hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hivi kweli kuna kudra zinabadilika kuwa dua kwa dua zetu na zingine hazifutiki kwa dua zetu? Kama kweli naomba kuzijua. Anaitwa Ubaidillah.
Naam, kuna hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, anasema la yughayyiru alqadara illa dua, haibadilishi qadari isipokuwa dua.
Isipokuwa dua.
Yani dua ni katika sababu na yenyewe ni katika qadar, qadari inayobadilisha qadar. Unajua qadari inaweza kupambanishwa na qadar. Umar radhiallahu anhu alisemaje alipokuwa anataka kuingia Sham na akaambiwa kuna ugonjwa wa Taun, akabadilisha njia,
Ulizo naogopa baba.
akaambiwa unaogopa qadari ya Allah, yani ukienda huku utapatwa na qadari ya Allah, kwa hivyo unakwepa qadari ya Allah. Akasema anakwepa kwenye qadari ya Allah kuelekea katika qadari ya Allah.
Qadari ya Allah.
Kadhalika yule kijana alitaka kumkata mkono, akasema ya Amira almu'minina, mimi nimeiba kwa qadari ya Allah. Akamwambia sisi pia tunakukata kwa qadari ya Allah. Kwa hivyo zile sababu za kisheria, sababu zote zilizoashiriwa na sheria kwamba zinaweza kuleta kuepusha kadha, kwa mfano sadaka inazima mabalaa na inaondosha maradhi na inaleta baraka katika mali. Hii ni sababu imetajwa kisheria. Kwa hivyo mja akiifanya itakuwa ni sababu ya kuepusha qadar. Hata hizi nyiradi na adhkar, na wanatolea dalili kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'athuna. Kama Yunus asingefanya ile dhikri ya la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, asingelifanya hii sababu ya kuondosha qadari ile mbaya, angelikaa mpaka leo, mpaka qiyami saa.
Subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Kwa hivyo kadhia ilibadilika baada ya kuwa yeye alifanya sababu. Kwa hivyo kuna kadari ambazo zimening'inizwa kwamba mja wangu akitoa sadaka ataepushwa na jambo kadha, asipotoa sadaka atapatwa na balaa kadha. Lakini jumla yote tunasema hizi ni mambo ya kadari, ni siri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mja na afanye lile la wajibu kwake yeye, atafute asbabi za kupata kheri na atafute asbabi za kuepuka shari, na likimtokea jambo aseme qadara Allahu wa mashaa faal.
Ma shaa faala.
Naam.
Na basema asalamu alaikum, hivi kama mke na mume mmegombana alafu mkatengana bila kupeana talaka, kabla hamjarudiana mume akafariki ghafla, je, mwanamke anatakiwa akae eda au asikae?
Eda mwanamke anakaa eda mwanamke akifiwa na mumewe, huyo ni mumewe kisheria, huyo ni mumewe kisheria.
Na huyo aliokufariki ni mume wake.
Hata ingelikuwa wamepeana talaka ya kwanza au ya pili ambayo inaitwa talaka rejea, alafu kabla eda haijamalizika akafariki mwanamume, atakaa eda. Kwa hivyo utesi
Haki.
hauvunji ndoa, kwa hivyo atakaa eda. Naam.
Asema asalamu alaikum, mimi nauliza hivi, kufanya vitendo vya vishawishi vya tendo la ndoa lakini ukawa haukufanya tendo hilo la ndoa, je, hapo unalazimika kuoga janaba?
Hapana, mtu haogi janaba, yani ama tuseme hawajibikiwi kuoga isipokuwa akipatwa na janaba. Kwa hivyo anauliza hapo utaoga janaba? Ilikuwa aulize hapo utapata janaba? Mtu akifanya vishawishi vya kuendea tendo la ndoa anapata janaba?
Okay.
Tungelimwambia anapata janaba, automatically angelipata jawabu kwamba anatakiwa aoge. Janaba linapatikana kwa moja kati ya njia mbili ama zote mbili. Kwa kufanya tendo la ndoa kati ya mwanamume na mwanamke, na hilo linakuwa kwa kisu kuingia katika ala yake, na hilo linakuwa kwa kisu kuingia katika ala yake, hilo la kisu kuingia katika ala yake, hilo linazalisha janaba hata kama maji hayakutoka, hata kama maji hayakutoka.
Aye. Hajatoka.
Lakini kisu kuingia katika ala yake katika level gani? Mpaka kwenye shingo ya kisu, mpaka kwenye shingo ya kisu.
Ya kisu.
Kama kisu kilitaka kuingia lakini Yani ala haikufika katika shingo ya kisu, janaba halijapatikana. Kwa hivyo tunasema ikiwa wamejifunika nguo moja na walikuwa hawana nguo hata moja, wakagusana, wakapishanisha miguu yao, viungo vyao vikagusana, hakuna janaba hapa.
Mpaka kisu kizame kabisa ndani ya kifike kwenye shingo
Ikifike kwenye shingo. Hiyo namba moja. Namba mbili, katika mambo yanayoleta janaba ni maji ya uzazi yatoke, hata kama sio kwa tendo la ndoa, kwa sababu nyingine yoyote yakitoka yale maji ya uzazi, ama tuseme mwanamume akipata zile hisia za kutoka na maji ambayo huwa yanatoka kwa kuchupa, na mwanamke akapatwa na hizo hisia ambazo huwa zinamfikisha katika kilele cha kuhisi tendo la ndoa, ama ladha ya tendo la ndoa, atakuwa amepatwa na janaba.
la ndoa.
Kwa hivyo janaba haipatikani isipokuwa kwa hizi njia mbili. Naam, wallahu a'lam.
Shukrani sana Sheikh Ali. Endelea kutuma ujumbe wako mfupi kwa 0657338792. Anasema nikiwa na swali mtoto akaja mbele yangu nikimtoa swala yangu itaswihi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisali na wajukuu zake Hassan na Hussein, wanakuja wanampandia pandia, na akisimama anawabeba, akishuka anawateremsha, anasujudu, akiamka anaamka naye. Kwa hivyo hiyo haibatilishi sala. Naam.
Asema vipi huyu? Asema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, kama umeachana na mume mkakubaliana akupe kiasi cha pesa mbele ya ndugu zake kwa siku hiyo, lakini akakubali deni, baadaye amekataa kutoa, mke akushtaki. Hizi message ambazo haziwekwi.
Sasa anayetoa pesa hizo nani? Yani nani anatoa pesa na kwa madhumuni gani?
Je, turudie tena. Unajua ujumbe umeandikwa moja kwa moja, hauna full stop, hauna question mark, yani hauna kitu chochote kabisa, zimeunganika.
Maneno yameunganika, herufi zimeungana.
Anasema asalamu alaikum. Je, kama umeachana na mume mkakubaliana akupe kiasi cha pesa mbele ya ndugu zake kwa siku hiyo, akakubali deni, baadaye amekataa kutoa, mke akishtaki, je, mume huyu akifa mke anatakiwa akumbushe deni? Mama Khalid wa Kivule.
Pesa za nini?
So nashangaa sasa hapa mume alitaka pesa za nini wakati wanaachana?
Pesa za nini?
Ni mahari nini?
Kama ni za mahari ni haki yake, hata kama hawakukubaliana katika kikao ni haki yake. Akifariki mumewe anaweza akasamehe, na hii ni katika wema, na akiamua kudai atadai, alipwe katika mali ya marehemu kabla mirathi haijagawanywa. Na kama marehemu hana mali, deni litahamia kwa mawali wake huyu mwanamume. Na kama ilikuwa ni pesa ya kukaa eda, unajua mwanamke kama ameachika talaka ya kwanza ama ya pili, ni wajibu kwa mumewe kumpa matumizi. Inawezekana labda hizi pesa ilikuwa ni kwa ajili ya matumizi, maanake sasa hapa tunakisia swali lake.
Sasa tusikisie, tuache tuulize tena.
Kwa hivyo itakuwa ni haki yake na ni wajibu wake. Naam.
Naomba kujuzwa maana ya makuruhu. Huwa nasikia kuwa kuvuta sigara si dhambi, ila ni makuruhu. Pili, hili la kuitana majina ya kihuni, mfano kumradhi, Baria, mwanangu, mshikaji, hili limekaaje katika dini? Yusuf Shaban from Dar es Salaam. Baharia, okay, nasikia baria
Sigara ni haramu qaulan wahidan,
bila kupepesa macho.
bila ya ikhtilafu ya wanawachuoni. Yani kama wewe unataka kusema maneno ya mtaani, wewe unaweza kusema sigara ni makuruhu, lakini kama unataka kusema maneno ya vitabuni, ulama wote wameharamisha sigara.
Unasemaje? Mutlaka sigara
Na sababu ya kuharamishwa kisheria kwa sababu ni sumu.
inadhuru afya yako.
Sumu ikiwa inadhuru mwili bila ya kuua au inadhuru pamoja na kuua, kwa njia zote mbili ni haramu. Na kila mwaka wanasema zaidi ya watu milioni 6 wanafariki kwa maradhi yaliyosababishwa na uvutaji wa sigara.
Sigara.
Shirika la Afya Duniani linatoa takwimu kila mwaka wakikusanya Data dunia nzima, kila mwaka ndani ya miezi 12 wanakufa watu milioni 6 duniani. Sasa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema wala taqtulu anfusakum, msiziue nafsi zenu, na akasema wala tulqu biaidikum ila atahluka, msijitie kwa mikono yenu kwenye maangamivu.
Maangamivu.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la dharara wala dhirar, katika Uislamu hakuna kumdhuru mtu wala hakuna kujidhuru. Na sigara ni madhara kwa kauli ya madaktari, na ndio maana hata wanaotengeneza wamelazimishwa kikanuni waandike ina madhara kiafya.
It's harmful to your health.
Yani lazima umwambie ukweli yule anaitumia kwamba ina madhara, usipomwambia anaweza kukushtaki. Kwa hivyo ndio maana wanaandika. Umewahi kuona wapi mtu anaandika kwenye biashara yako kwamba kwenye bidhaa yake kwamba hii bidhaa ni hatari? Lakini sigara peke yake imeandikwa ni hatari. Kuna nyanja nyingi Sheikh Matano za kuharamisha sigara. Uwanja mwingine ukiachilia hizi adila ni sigara ni kuchoma pesa. Yaani sigara ni sawa na kutupa pesa, sababu unainunua kwa hela alafu unachoma. Ni sawa sawa kabisa na mtu kusokota noti yake akaiwasha moto, akachukua na nyingine akaiwasha moto, ni yale yale.
Akaichoma.
Na mali ni kitu ambacho kimelindwa na sheria. Sheria ikasemaje? Usimpe tahira ama mwenda wazimu mali ya kwake yeye huyo mwenda wazimu, usimpe, ishikilie, umtunzie, umfanyie matumizi yale ya lazima ya chakula na mavazi, usimkabidhi. Wala tu'tu sufahaa amwalakum, kwa sababu mali ni kitu kinacho Mwenyezi Mungu amesema, amejalia mali kuwa ni sababu ya kusimamisha maisha. Kwa hivyo sigara ni haramu kwa sababu inapoteza mali. Mtu akila chakula cha halali, Sheikh Matano, akafanya israfu, ni haramu kisheria. Ukala chakula cha halali, ugali, wali, nyama, ukapitiliza, ni haramu. Huyu anakula kitu hakina faida yoyote mwilini, bali kina madhara.
Anajiangamiza.
Sigara ni haramu, sio makuruhu. Na mimi natilia taukidi katika kipengele hiki kwa sababu watu wanasema imeharamishwa wapi katika Qur'ani. Qur'ani ingelikuwa inakuja kutaja kila kitu kwa jina lake na uharamu wake, basi huu msafu labda ungelikuwa kama zaidi ya hii studio, maana maneno yangelikuwa ni mengi. Kwa hivyo Uislamu umekuja na formula, maneno, vitu vichache vimetajwa kwa majina yake, lakini vitu vingi vimeharamishwa kwa lugha ya jumla. Panya mimi sijaona ametajwa katika Qur'ani uharamu wake, wala nyoka, wala bange. Wewe unasema sigara, bange haijatajwa uharamu wake katika Qur'ani.
Ndio kinachobadilisha tu.
Kwa hivyo ndio nataka kusema ni halali kwa sababu haikutajwa katika Qur'ani. Sigara ni haramu kwa fatwa za wanachuoni wote duniani.
Waache masiara kwenye dini tu.
Kama unataka kufata fatwa za wavuta sigara na wavuta bange, utasikia hizo fatwa. Lakini kama unataka kuchukua fatwa katika vyanzo vyake, basi hakuna mwanachuoni ambaye amesema sigara ni makuruhu. Lakini maana ya makuruhu ni nini kisheria?
Ewa.
Maana ya makuruhu kisheria ni jambo ambalo lilikuwa liwe ni haramu. Mimi naongea lugha ambayo watu watanifahamu kwa kirahisi. Jambo hilo lilikuwa liwe ni haramu, lakini Allah akasema hizi haramu zitakuwa nyingi sana na milango ya watu kupata madhambi itakuwa ni mingi sana. Kwa rahma yake akasema jambo hilo limekatazwa na sheria, lakini mtu akilifanya haandikiwi madhambi. Hilo ndio jambo ndio linaitwa makuruhu.
Na manauliza majina ya kuitana: baharia, mwanangu, mshikaji wangu, msela.
Tumeamrishwa katika Uislamu kuitana majina yaliyo mazuri. Wala tanabazu bil alqabi, msiitane kwa lakabu na nickname ambazo ni mbaya. Bi'sa lismul fusuqu ba'da al-iman, ni ubaya ulioje wa jina linaloashiria jina la ufasik, jina linaloashiria maana yake haiko sambamba na dini, maana yake iko nje ya dini. Dini inahimiza murua, yani mtu azungumze maneno ya heshima, avae mavazi ya heshima, atembee utembeaji wa heshima, azungumze uzungumzaji wa heshima. Waqulu linasi husna, waambieni watu maneno mazuri.
Husna. Mazuri.
Qurani hapa imesema wasemeni maneno mazuri. Majina ni katika maneno. Kwa hivyo watu wasiitane kwa majina mabaya ni Ni haram.
Ni haram. Naam. Anasema huyu hapa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali lake anasema kuhusiana na mada ya asubuhi aliyozungumza Sheikh Ali upande wa pili, mtu anayefanya madhambi baina yake yeye na moto ni dhiraa, kisha nikamtangulia kitabu akafanya matendo ya watu wa peponi na akaingia peponi. Je, huyu naye alikuwa anafanya madhambi kwa ria? Alikuwa mnafiki wa kufanya madhambi hayafanyi kwa ikhlasi? Shaban fundi rangi.
Hapana. Huyu hapa anataka kukompea baina ya rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala na ghadhabu zake.
Madhambi nayo hufanywa kwa ikhlasi.
Sasa rehma zake Allah ni nyingi kuliko ghadhabu zake. Milango ya mja kuingia katika kheri ni mipana zaidi kuliko ya kuingia matatani. Na ndio maana mtu akifanya wema mmoja analipwa mara 10 mfano wake. Mtu akifanya madhambi akitubia, madhambi yake yanageuzwa na kuwa ni mema. Kwa hivyo huyu amepatwa na rahma ya Allah Jalla Jalalu. Je, itakuja lawama kwamba Allah amempata mtu na rehma zake? Na ndio maana kuna watu watasamehewa walistahiki kuingia motoni, Allah hatawaingiza motoni aslan. Sio kwamba wataadhibiwa alafu watatolewa. Kuna katika watu ambao wataadhibiwa watatolewa, na kuna katika watu hawataadhibiwa haslan. Dhalika fadhlullahi yutihi man yasha.
Wataingizwa motoni. Man yasha.
Hizo ni fadhila za Allah anampa amtakaye. Kwa hivyo mtu anaweza akapata na rehma za Allah, ana madhambi ilikuwa yampeleke mahala pabaya, ilikuwa apate mwisho mbaya. Ndio maana tukasema kuna adila zinazosema mtu anaweza kuwa katika ubaya, Allah akamtoa hata kwa lazima akampeleka katika wema, lakini mtu aliyoko katika wema hatolewi akapelekwa katika ubaya. Naam.
Katika ubaya. Assalamu alaikum. Naomba kuuliza hivi, zina ni kufanya jimai tu kabla ya ndoa au hata kuangalia video zisizofaa ikakupelekea kuwaigilizia kivitendo au kutazama uke au uume na ikakupelekea kutokwa na manii? Hii nayo ni zina pia?
Nasallallahu alafwa wasalama. Kuangalia vitu hivi, madaktari wanasema kuna madhara makubwa sana kisaikolojia na kisheria ni haram. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum, waambie waumini wahifadhi macho yao na wahifadhi tupu zao. Na ulama wamesema jambo la kuhifadhi tupu limetajwa la pili baada ya kuhifadhi macho, kwa sababu mtu akifungulia macho yake anatengeneza mlango wa kwenda kutokuhifadhi tupu yake.
Kutumia.
Wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin, na wanawaambia wanawake waumini wahifadhi macho yao. Dhalika azka lahum, hilo linatakasa moyo zaidi, linaleta takwa zaidi.
Takasa.
Na mtu akifungulia mlango huo atajikuta yuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika madhara yanayotajwa na madaktari ya kitarbia ya kisaikolojia, atakuwa ni mtu wa qalaq. Na mwanachuoni mmoja anasema wema ni nature na kufanya maasia ni nje ya nature. Ndio maana mtu akifanya maasia anajihisi yuko katika qalaq na hana amani, yuko katika wahsha. Jambo hilo ni haramu katika sheria.
Ya, lakini hizo ni ndio mbili, hujazitafsiri hiyo wahsha na kalak.
Qalaq ni stress na wahsha ni kuhisi upweke na wasiwasi.
Aha, yani depression.
Lakini je, hiyo kisheria inaitwa ni zinaa? Hapana, hiyo ni katika ni kukurubia zinaa, lakini sio zinaa. Yaani mtu akikutwa na kosa hilo kisheria hapigwi fimbo ama hauliwi kwa kama vile anavyoadhibiwa mzinifu. Wallahu aalam.
Okay, na anasema kuangalia. Okay, nafikiri ndio umeshalijibu. Tuachane na hilo. Sio tukalirudia sana. Sema asalamu alaikum, ni vipi huhesabiwa eda ya mwanamke apataye hedhi bila mpangilio?
Mwanamke anayepata hedhi bila ya mpangilio, hata kama haiko katika mpangilio itahesabika. Muda wa kuwa inaitwa ni hedhi, lakini itahesabiwa kwa tripu zake. Kwa hivyo akipata tarehe 1, mwezi mwingine akapata tarehe 15, ili mradi ni awamu nyingine itahesabika 1, 2.
Na kuhesabia eda kwa hedhi ni kwa mwanamke ambaye anapata hedhi, lakini ni eda ya kutalikiwa, sio eda ya kufiwa.
Mm.
Eda ya kufiwa wanawake yatarabasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, miezi 4 na siku 10 toka pale alipofariki mumewe.
Mm.
Kwa hivyo mwanamke ambaye anapata siku zake akiachika, atasubiria aingie katika siku zake. Akiingia katika siku zake akitoharika atahesabu moja, akiingia akitoharika atahesabu mbili, zikifikia walmutallaqatu zikifikia tatu, walmutallaqatu yatarabasna bi anfusihinna thalathata quru, wanawake walioachika wanakaa eda quru tatu. Quru tatu yani ni hizo hedhi tatu.
Mm.
Na mwanamke ambaye hajaingia katika kupata siku zake, labda aliolewa alafu ikawa hakupata kuingia katika siku zake kwa sababu ya udogo wa umri wake, yeye anahesabu miezi 3.
Mm. Naam.
Na mwanamke ambaye ashakuwa mtu mzima kadhalika, yani hedhi zake zimekatika, yeye pia anahesabu miezi 3.
Mitatu.
Na kuna eda nyingine ya mushkeli, hizi zimetajwa katika aya hizi tatu. Eda ambayo ina mushkeli ni ya mwanamke ambaye alishaingia katika siku zake alafu siku zake zimeharibika. Zimeharibika kwa maana hapati. Ziko fatwa nyingi za ulama, lakini katika hizo ambazo nakumbuka, wanasema kama hedhi yake iliondoka kwa jambo lisilojulikana, haijulikani sababu. Kama inajulikana sababu, maana yake hiyo sababu itatibiwa. Kama haijulikani sababu, wanasema atakaa miezi 9.
Miezi 9.
Miezi 9. Ndani ya hii miezi 9 siku zake zikija atahesabu kwa siku zake. Kama hazikuja, yani huu ni miezi 9 ni muda wa kusubiria. Ikionekana hazijarudi, basi atajihesabu kwamba yeye ni katika wale wanawake wasiopata siku, atakaa kwa hivyo kuanzia wakati huo. Kwa hiyo miezi 9 ni ya kusubiria, kuanzia wakati huo atakaa miezi 3 mingine, huo ni mwaka mzima.
Kwa ndani ya miezi 9 hiyo mume anaweza kucheza na hiyo eda vizuri tu.
Huo ni mwaka mzima.
Maanake siku na ile miezi 3
Mumewe ndio muda huo wa eda ana nafasi ya kumrudia mkewe.
kumrudia,
Wa bu'ulatuhunna haqqu biraddihinna fi dhalika in aradu islaha, na wanaume wana haki zaidi. Tena lugha, angalia Qur'ani imetumia lugha ya waume zao. Yani mwanamke akiachika akiwa katika eda ni mke wa mtu.
bado ni mke wa mtu.
Ndio maana Qur'ani imesema na waume zao wana haki ya kuwarejesha kwenye ndoa bila ya kufunga ndoa nyingine, fi dhalika, katika eda, lakini kwa sharti ya baba.
Mm.
Wewe umesema neno hapa la hatari, kwa sharti in aradu islaha, kama mwanamume ana nia njema na huyu mwanamke kweli anataka kuishi naye, isiyo tu anamrudia anamwacha anamrudia, au anamrudisha tu amcheleweshe, akae naye siku mbili afu amwache tena aanze tena moja, akae eda yake ndefu.
Lipi hilo? Aha. Aanze tena.
Kwa sababu kuna wanawake wengine wanakaa eda ndefu, hata wale ambao hawana matatizo ya kiafya. Kuna baadhi ya wanawake kama ambavyo wanatofautiana bawa kwenye mwezi mmoja, kuna wenye siku 26, 28, 30, 31.
Mm.
Wako pia wanawake wanaenda mara moja kwa miezi 3, mara mbili kwa mwaka. Wako wa namna hiyo, na ni mzima kabisa, hana tatizo lolote.
Mm.
Kwa hivyo atahesabu hizo eda. Kwa hivyo ukisema unahesabu hedhi, ni issue tofauti kabisa na miezi. Inaweza kuwa chini ya miezi kwa mwanamke ambaye siku zake ziko 26, mzunguko wake ni tarehe 26, ni siku 26.
Mm.
Kwa hivyo inaweza kuwa chini ya miezi 3. Ndio watu wasilopoke tu eda yake miezi 3, inaweza kuwa ni miezi 3, inaweza kuwa ni mwaka kama ana magepu marefu marefu.
Mm. Makubwa.
Naam.
Naam, asema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina naitwa Hawa, nipo Mkuranga. Swali lake anauliza Hawa, hivi mwanamke anapofunga sita ya Shawwal kabla hajamaliza hizo funga za sita akaingia katika siku zake, alipomaliza siku zake sawa na usiku wa Ijumaa akajitoahirisha na akataka kufunga kwa hiyo siku ya Ijumaa kwa kuendeleza funga zake kuzishikilizia zilizobakia, je, inaruhusiwa? Swali refu lakini watakaoulize moja kwa moja tu.
Hajakatazwa kufunga siku ya Ijumaa. Siku yoyote katika masiku yaliyokatazwa kufunga, ikiwa atakuwa anafunga funga ya faradhi, Funga ya faradhi haina siku yote ambayo imeharamishwa kufunga. Kama ni funga ya sunna, amekatazwa kufunga siku ya Ijumaa. Lakini kama hiyo funga ya siku ya Ijumaa ataunganisha na funga nyingine au imeungana na funga ya kabla. Kwa mwanamke ambaye ameingia katika siku zake, kama kwa mfano alikuwa anafunga siku 6, tayari ana siku 5, baada ya kutoharika siku ya Ijumaa ndio siku yake ya mwisho, ina maana hatofunga siku iliyopita. Inamtosha kwamba yeye ataambiwa kisheria ameunganisha, kwa sababu ukitoa hiki kipindi cha dharura ukiyaunganisha haya masiku yanaungana. Kwa hivyo atahesabika alikwisha kufunga kabla ya siku ya Ijumaa.
Kwa ataifunga Ijumaa kama peke yake.
Ataifunga Ijumaa peke yake, haina tatizo lolote.
Mushkil.
Na kama anafunga tu funga yoyote ile ya sunna, basi akifunga siku ya Ijumaa afunge na siku nyingine,
Inayofuata.
ima siku moja kabla na siku baada ya Ijumaa.
Anasema nataka kujua swala ya haja kwa Allah, kutaka haja kwa Allah inaswaliwa vipi? Swala ya haja ndio ipi?
Kimaelezo ni kama swala ipo, lakini ulama wanasema katika sheria hakuna kwa jina hili sala ya haja. Lakini kimaana ipo, mtu anaweza kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akarukuu rakaa mbili kwa ajili ya kumuomba kitu fulani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasta'inu bisabri wasala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kusubiri na kusali.
Wasala.
Kwa hivyo mtu anaweza akakithirisha swala kwa sababu ana matatizo.
Aye.
Naam.
Asema asalamu alaykum, naitwa Rahma kutoka Mwandiga nafikiri. Swali lake namuuliza shekhe, amegombana na mume wake, hawaongei, tuna siku ya tatu. Je, ibada zetu zinapelekwa au la?
Sisi Mwandiga tuna watazamaji na wasikilizaji wengi sana.
Mwandiga ni Kigoma hiyo eh?
Ni Kigoma hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yahillu limri'in muslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin. Ni si halali kwa mtu Muislamu kumuhama nduguye, na hapa ni ndugu wa Kiislamu, hata mkewe ni nduguye na mtu mwingine yote wa kabila lolote Muislamu mwenzake ni ndugu yake, asimuhame kwa muda wa siku 3. Hatakiwi kumuhama ndugu yake hata kwa siku moja, lakini sheria imempa mtu udhuru na gepu ili asipate madhambi, huenda kifua chake kinafukuta, basi asizidishe siku 3. Wahakikishe wanasalimiana ndani ya siku 3 au dakika za mwisho kabla masiku matatu hayajaisha.
Ndani ya siku tatu hizo.
Hii ni hukumu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vyovyote ugomvi utakavyokuwa.
Utakavyokuwa.
Naam.
Kwa hiyo swali lake ni kwamba ibada zao katika kipindi kile walichonuniana.
Ibada zinasihi, ibada zinasihi na wao wanaendelea kuhimizwa na sheria warudiane. Wasiporudiana wataanza kupata madhambi na ibada zao zinasihi. Kwa hivyo ibada zao zitapambana na makosa yao.
Lakini Sheikh Ali, tabia hii sijui wanaitoa wapi baadhi ya wanawake, kwamba bana mnagombana kidogo ndani ya nyumba, basi shekhe Ramadhani mpaka Ramadhani yani.
Ananuna.
Tena sio kununa, yani ananuna nuna. Yani anapasuka, yani hiyo negoshima
Kununa nuna sio tabia nzuri na inaondosha mapenzi na inatengeneza gap la mtu kuanza kufikiria vitu vibaya.
vingine.
Kwa hivyo watu wakigombana ni vizuri mmoja wao atafute njia ya kumchekesha mwenzake, kumtania, kumfanyia jambo zuri litakalomteremsha, na wala hawezi kupata hasara, bali yeye atapata malipo makubwa zaidi kuliko yule anayeng'ang'ana na ule ugomvi.
Msimamo.
Naam.
Asema asalamu alaykum Sheikh, naitwa Suleiman Mahmudu wa Mbagala. Nilikuwa na sali suna, akaja mtu akaunga nyuma yangu akadhani na sali faradhi. Je, sala yake au yangu inaswihi?
Hakuna tatizo kifatwa watu wakatofautiana kati ya imamu na maamuma wake wakatofautiana sala zao ama nia zao. Huyu anasali sala nyingine na huyu anasali nyingine. Inaweza kuwa ni faradhi kwa faradhi, lakini sala tofauti. Kwa mfano mtu ameingia msikitini amekuta watu wanasali asiri na yeye anaswali swala nyingine, anaswali sala nyingine, hiyo haina tatizo.
Na ndio maana ulama wanasema kwa mfano kama mtu ameingia msikitini, watu wanasali tarawehe, yeye atatia nia salati la isha, atasali, wakitoa salamu yeye atasimama kumalizia raka mbili.
Raka zake mbili.
Na mtu akichelewa salati aljumaa, akidiriki rakaa moja amediriki aljumaa. Akikosa rakaa moja chini ya rakaa moja, na anajua kabisa yuko chini ya rakaa moja, kwa hivyo hatopata aljumaa, lakini ataunga swala. Sala anaiunga yeye ni adhuhuri, na yule imamu wake anasali aljumaa. Kwa hivyo
Yaani jamaa amefika amewakuta kwamba ameshamaliza raka ya kwanza.
adila ni nyingi katika masala haya. Adila ni nyingi katika masala haya. Kuna Muadh bin Jabal alikuwa akisali na Mtume sallallahu alayhi wasallama sala ya Isha msikitini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu anaenda Quba kilomita kadhaa, anaenda kuswalisha watu wake yeye kama imamu, anasali Isha tena, lakini Isha yake ametia nia kwamba ya kwake ni sunna, ya watu wake ni faradhi. Kwa hivyo masala haya hayana ishkali. Kwa hivyo akiunga mtu nyuma yako na wewe unasali sala ya sunna, usimkataze.
Okay, Sheikh Ali ameuliza hapa swali very technical. Ikiwa ndoa ya simu inafaa, anauliza yeye lakini ikiwa ndoa ya simu inafungika, basi talaka ya simu nayo inakubalika au kinyume chake?
Bila shaka, bila shaka,
Kwa maana ya SMS pia.
bila shaka
Yaani mna chat wewe na mtu anayekuozesha mko katika WhatsApp. Umekubali kumuoa, nimekubali kumuoa. Nimekuozesha, nimekubali kuoa.
hizo zote zinasihi, lakini sheria inataka uhakiki. Yaani sio kwamba message itazuia kusihi kwa ndoa, lakini mushkeli wake hiyo message unajua inaandikwa na nani huko, tatizo liko tu hapo.
Ndiye wali.
Kama kuna mtu yuko hapo anathibitisha kwamba hii message inaandikwa na fulani, lakini kisheria hutumii maandishi mpaka kwa mtu ambaye anaweza kuongea, hatumii maandishi mpaka awe hawezi kuongea. Kwa hivyo mtu anaweza kuongea na atumie maneno, lakini akitumia maandishi inasihi, akitumia maandishi inasihi, inasihi,
Nasi. Asalamu alaykum, napenda kuuliza.
sababu maandishi ni kalamu. Hata Qur'ani kwenye msahafu inaitwa kalamullah, ni maneno ya Allah, na hayo yameandikwa tu, hatusikii sauti ya Allah sisi.
Aye.
Hiyo ni kalamullah. Kwa hivyo maandishi ni kalamu, maandishi ni kalamu, yani kalamu Kiarabu, yani maneno ni maneno.
Ni kalamu. Kiarabu kwa maana ya maneno, sio kalamu ya penseli. Asema asalamu alaykum, napenda kuuliza kabla sijaolewa. Yeye ndiyo. Asema kabla hajaolewa yeye.
Kabla hajaolewa yeye.
Asante Abdul Qadir. Kabla hajaolewa yeye.
Maswali mengi ni Sheikh Abdul Qadir matano leo ametumia, yani ameongea kwa niaba ya wanawake na yeye ni mwanamume, ameongea kwa niaba ya wanaoachika na yeye.
Na mimi ndo naacha. Balaa hizi.
Baba, angalia bana.
Nitarudi, usijali. Nilikuwa nimefika mbali, sasa niko hapa. Lakini nikaolewa kweli kwenye hewa. Anasema asalamu alaykum, napenda kuuliza kabla hajaolewa alizaa nje ya ndoa na mwanamume mwingine na ameolewa na mwanaume mwingine sasa. Yule mwenye mtoto hakuwahi kumhudumia mtoto mpaka sasa, mtoto ana miaka 10, na walikuwa wanagombana kila akimwomba matumizi na hakuwa akimpa tokea mtoto akiwa mwaka mmoja na nusu mpaka kuendelea. Na alipoolewa akaamua kumpa huyu aliye naye sasa, na akamkubali na anamtunza, na yule mwingine alikuwa anamtaka akamkatalia. Nini hukumu yake? Na tayari nishamgawa mtoto.
Mtoto kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mtoto wa baba yake, na kisheria inaitwa ni kasbu, ni chumo la baba. Ulama wametafsiri katika kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Kwenye maneno mabaya alikuwa anamzungumza Abu Lahab, haijamnufaisha mali yake na vile alivyovichuma. Vitu alivyovichuma nini? Kashataja mali. Ukisema ni mali, mali kashataja. Yani ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba min al-aulad, haijamnufaisha mali yake.
Wama kasaba
Allah anamwapiza, hatonufaika na mali yake na vile alivyovichuma. Kwa hivyo mtoto Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia anta baba mtu alichukua mali ya mtoto Alafu mtoto akalalamika kwa Mtume.
ni chumo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia anta wa maluka li abika, wewe na mali yako ni mali ya baba yako.
Mm. Baba.
Kwa hivyo huwezi kumgawa mtoto wa mtu.
Mm. Mhm.
Huyo ni mtoto wa mtu. Mapungufu ya baba hayamnyang'anyi haki ya damu yake.
Ndio.
Kama unataka kumdai, mdai matumizi.
Mm.
Mpeleke mahakamani, mpeleke wapi, mwambie matumizi ya siku zote yale yaliyopita na kudai, lakini mtoto ni mali yake. Naam.
Okay, tuendelee. Anasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Yusuf kutoka Ngarenaro. Je, yatosha kumpa mke talaka kwa mke anayewadharau wazazi wake, wazazi wa mume yani, pamoja na familia yake, na ukimwelekeza na kuwa mkali?
Unajua Sheikh Matano, ikiwa mtu anauliza swali la kuachana na hilo swali ni kadhia maalumu ipo, unaweza kutoa jawabu alafu ikafanywa kazi na itakuwa jawabu yako ni kama ukadhi, na ukadhi hauwezi kuendeshwa hivi katika media.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivyo ndio mashehe wengine masala kama haya ambayo yani mtu anataka aulize alafu afanyie kazi kwenye jambo la hatari kama hili ambalo linahitaji watu wakae pamoja na washehe, asikilize huku na huku, hilo hatuwezi kujibu.
Mm. Okay, kwa hivyo tutamwambia atafute mtu ambaye yuko karibu naye katika wale elimu.
Tunamshauri aende kwa yani kadhia yake aipeleke kwa mashehe wale waliomwozesha.
Mm.
Angelikuwa anaoa asingelipiga simu huku, angeliwaona mashehe si wamwozesha.
Kabisa.
Anakuwako mashehe waliomwozesha. Na Arusha mashehe wako wengi, na Arusha ni katika miji ambayo ina elimu nyingi kuliko Morogoro.
Ndio.
Kwa hivyo awatafute mashehe ambao wanawaamini na anathika na elimu yao, wamsikilize kadhia yake, na mashehe wataita pande zote mbili, watasikiliza. Alafu kama yeye anataka kuacha, atawauliza kwa mazingira haya naweza kutoa talaka, watampa jawabu.
Fatma kutoka Dar es Salaam auliza, je, mwanamke anapotaka kuoga josho kubwa lazima afumue nywele zake?
Sio lazima. Kwa sawa sawa na kauli raji, sawa sawa ana yuko katika siku zake, anataka kujitoharisha, ametoka katika siku zake, au kwa ajili ya janaba, hafumui nywele zake. Kisheria Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, atanqudhu almar'atu sha'raha, akasema la idha rawat usulaha, akinywele akimwagia maji hata kama hayakufika katika kila kona ya nywele, lakini maji yamefika kwenye mashina ya nywele, yani kwenye ngozi ya kichwa chote, hiyo inamtosheleza.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hamna haja ya kufumua nywele zake. Ad-dinu yusr, dini ni nyepesi.
Ni mepesi. Anasema asalamu alaikum, anaitwa Salma huyu ndio akiwa Mwanza. Swali lake Salma liko hivi, anasema mmeahidiana na mtu kuwa mtaoana, ukamsubiri miaka miwili sasa ikatokea wameahidiana.
Wameahidiana.
Wameahidiana Salma na mtu kwamba wataoana, au ni mfano anauliza, akasubiri ama wakasubiriana miaka miwili, sasa ikatokea mmoja wao akasema kumwambia mwingine, olewa, mi sijui nitaoa lini. Saa huyu mvulana akataka waendelee kuwasiliana kwa lengo la kusalimiana tu. Sasa huyu binti kwa kutokana na alivyopotezewa muda akawa hataki. Vipi huyo binti kwa kukataa kwake atakuwa anapata dhambi? Maana yeye inamuuma, ndio maana akakataa.
Asla ni yani mahusiano ya mwanamume na mwanamke kisheria,
Hayapo.
asili yake imekatazwa.
Mm.
Yani hukumu ya asili, sheria imeweka ukuta baina ya mwanamume na mwanamke ambao sio ndugu, ambao wanaweza kuoana. Mlango huu unafunguliwa tu kwa sababu maalum chache.
Mm.
Ni kama mlango wa dharura umefungwa, ila ikitokea dharura unafunguliwa.
Mm.
Hata ulama wanasema mwanamume kumwangalia mwanamke na mwanamke kumwangalia mwanamume, mlango wake umefungwa, ila ikitokea sababu na haja atamwangalia kama anataka kumwoa kwa mfano.
Mm.
Kwa hivyo hii habari kwamba mwanamume na mwanamke wanawasiliana, tunasema sisi marafiki, hizi ni tabia za kimagharibi hizi,
Na urafiki gani? Mm.
za kikafiri,
Mm. Asante Sheikh Ali.
sio tabia za Kiislamu.
Za Kiislamu.
Yani hata kama hakuzira hakuna haja ya kuwasiliana naye. Naam.
Asante sana. Sisi tupate mapumziko mafupi kwa ajili ya kupisha adhana ya swala ya Isha, kisha baada ya muda usiokuwa mrefu, baada ya kumaliza swala ya Isha, tutarudi tena papa hapa kwa ajili ya kipindi hiki kujibu maswali yako. Naona kwetu ananiita Muhammad Matano, niko naye Sheikh Ali Jumanne. Kipindi hewani ni YAJUE Haya.
TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka. TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu katika iman, mimi ni Shahid Muhammad Zaid, ni shekh natokea kanda ya Ziwa katika mkoa wa Mwanza. Napenda kukuuliza swali moja la msingi. Umepata kusikia na kusikiliza Radio Iman? Radio Iman ni chombo cha Kiislamu ambacho kinaelimisha jamii na kutoa elimu iliyokuwa sahihi kwa mujibu wa kitabu na Sunna. Kwa hakika mimi nafuatilia Radio Iman na familia yangu alhamdulillah wanapata faida nyingi kutoka Radio Iman. Ndugu zetu hawa wanayo kadhalika TV Iman. Mimi ndugu yako Sheikh Shahid Muhammad Zaid nina vipindi kadhalika TV Iman, na mashekhe wenzetu wa mkoa wa Mwanza wako ambao wana vipindi TV Iman. Nasaha yangu kwako ndugu yangu Muislam, chombo hiki ni chombo cha Kiislamu, ni chetu Waislamu, lakini kadhalika kinatoa mafunzo ya Uislamu kwa msimamo na manhaji iliyo sahihi ya kitabu na Sunna. Na kuomba ndugu yangu uwe karibu na chombo hiki upate maarifa mazuri sahihi ya dini yako. Tuitumie neema hii na fursa hizi alizotupa Allah tabaraka wa taala, tupate maarifa ya dini yetu ya Uislamu. Ndugu zetu hawa kadhalika wana gazeti Iman. Vyombo vyote hivi vinamilikiwa na The Islamic Foundation, ndugu zetu hawa ambao wako Morogoro, lakini vipo kwa maslahi ya Waislamu. Usikose kusikiliza Radio Iman, kutazama TV Iman, kadhalika kusoma gazeti Iman.
Dar es Salaam, Dar es Salaam. 104.5 Radio Imaan FM, elimu bila mipaka.
Iman FM.
Elimu bila mipaka.
عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه.
Kutoka kwa Amir al-Mu'minin Abu Hafsa Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah ziwe juu yake, amesema Nilimsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, hakika matendo yote huhesabiwa kwa nia, na kila mtu atalipwa kwa mujibu wa kile alichokinuia. Hivyo atakayekuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, basi kuhama kwake kutahesabiwa ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Na ambaye itakuwa kuhama kwake ni kwa ajili ya manufaa ya kidunia au kwa ajili ya kumwoa mwanamke fulani, basi kuhama kwake ni kwa kile alichokiendea. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim.
TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Naam, kwa mara nyingine tena tunasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika hizi dakika 10 za mwisho za kipindi hiki cha YAJUE Haya. Naitwa Muhammad Matano, niko naye Sheikh Ali Jumanne. Tumesalia na dakika 10 tu ili tuweze kujibu maswali yenu ambayo mmetumia kwa kupitia 0657338792. Anasema asalamu alaikum, je, ninaruhusiwa kumpa matumizi pesa ya matumizi mchumba wake ila hajamuoa kwa wazazi wala hajajitambulisha yani kwa wazazi wake? Au boyfriend girlfriend tu, nenda moja kwa moja useme hivyo
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hajajitambulisha kwa wazazi wake.
kwa wazazi wake. Kwa hiyo hajulikani kamwe huyu mtu kama yupo. Hiyo ni boyfriend girlfriend.
Hapana, yani hayo mahusiano hatuwezi kuita kisheria ni uchumba.
Ni mchumba.
Kwa hivyo hizo fadhila zitafungua milango mibaya, kwa hivyo haijuzu. Naam.
Milahula Kahitila kwa sema kuna mtu alikuwa na mwanamke, mwanamke akajivua kutokana na maisha ya mwanamke hawezi kulipa gharama, akamsamehe mke, akataka kurudi mme akakataa.
Narudia, afwan.
Hili swali linaulizwa leo mara ya pili lakini silielewi. Anasema yeye anaitwa Milahula Kahitila. Kuna mtu alikuwa na mwanamke, mwanamke akajivua kutokana na maisha ya mwanamume kuwa ni magumu. Mwanamke akajivua kutokana na maisha ya mwanamke hawezi kulipa gharama. Sawa? Akamsamehe mke, akataka kurudi mme akakataa. Sielewi sasa ndo kazidi mkoroga. Sasa sijui alitaka kulipa nini akasamehewa nini.
Kwanza
Mwanamke atakiwa kurudisha mahari.
swali hilo inshallah tuliairishe.
Okay, tuliairisha. Mimi naacha nikuforwardie kabisa hapa uwe nayo uweze kwenda kulifanyia hiyo research.
Inshallah.
Asema asalamu alaikum. Anaitwa Rashidi kutoka Arusha Msasani kwa Mama Salehe. Auliza swali, inasemekana ya kwamba mtu anapoingizwa kaburini, kaburi linampokea kwa kumbana, na hapo hapo pia tunaambiwa yoyote yule atakayesoma Suratul Mulk kila siku kabla ya kulala ataepushwa na kubanwa na kaburi. Je, ilikoje hili?
Hilo pia tuliairishe.
Ili pia tuliairishe. Basi pia nikurushie hili uweze kuwa nalo ili tupate kesho Mungu akijalia Jumatatu inayokuja tutakuwa ni wenye kuyajibu haya. Anasema mwingine hapa, asalamu alaikum. Naomba kuuliza damu inayotoka kwa mwanamke wakati akiwa mjamzito, je, unatakiwa utahirike kama hedhi hata kama imetoka kidogo? Mama Mu Kihonda
Inatokaje kidogo, yani anamaanisha nini?
anamaanisha hicho alichokisema.
Mwanamke akiwa ndani ya nini, ya zile siku za hedhi, za nifasi. Ametaja nifasi, ametaja hedhi.
Hedhi.
Ametaja hedhi. Hata kama ikaonekana damu kidogo ndani ya kile kipindi ambacho damu inatoka, kipindi namaanisha kama anapata siku zake ni siku 5, ndani ya hizi siku 5 akiona damu hata kama ni kidogo bado itahesabika kwamba ni hedhi mpaka aone alama katika alama ambazo kila mwanamke anafahamu kwamba akiona alama hiyo atakuwa ametoharika. Kwa hivyo baada ya kuwa ameona alama za kutoharika, alafu baadaye akaona uchafu uchafu, wakati mwingine sio damu halisi, haitahesabika ni hedhi.
Sasa
Lakini uchafu uchafu na damu kidogo kidogo ndani ya masiku ya hedhi ni hedhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aitwa Azza, yupo Tunduru. Oye, mashallah tunafika Tunduru eh? Si ni mbali sana huko.
Alhamdulillah.
Nauliza, je, mtu kupiga picha kwa simu yake na kubaki nazo kwenye simu yake na kukaa nazo kama kumbukumbu au picha za harusi, je, inafaa?
Hakuna tatizo, hakuna tatizo.
Hamna tatizo katika hilo. Asema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, nilikuwa na swali alafu mbele yangu kuna mtu alikuwa amekaa kama sitra yangu, lakini yule mtu akaondoka. Je, naweza nikatembea zaidi ya hatua 5 kufuata sutra ya ukuta iliyopo mbele yangu ama uguzo nikiwa bado katika swala?
Hapana, asifanye hivyo, kwa sababu hatua zitakuwa nyingi, aswali hapo hapo alipo, na Waislamu wengine watawajibika kutompitia mbele yake.
Juma asema naomba kuuliza, kwenye suna kuna sura maalum ama kama kawaida tu?
Kawaida sunna huwa inasaliwa bila yani baada ya sura al-Fatiha hakuna sura nyingine, na akisoma hakuna tatizo.
Sikiliza swali hili, ingawaje muda umekuwa mdogo, lakini najua Sheikh Ali utalijibu kwa uzuri na tumalize kabisa, ndio ile hapo. Asema asalamu alaykum, yeye ameota aswali msikiti mmoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakufanikiwa kumuona usoni. Akauliza mashekhe nini maana ya ndoto hii, akajibiwa hana uchamungu wa kumuota Mtume. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana watu maalum wa kumuota? Na kwa nini niote ilhali sina hata chembe ya uchamungu? Bwana. Lakini huyu mnamjua akapitia mambo mengi sana. Sasa yani unafanya kitu, unateleza, unakwenda kwa shekhe. Shekhe, bwana nimeteleza katika hili na hili na hili. Je, niambie nifanye vipi? Akamwambia, wewe umeteleza kiasi hicho? Wewe hata hufai kuwa ndani ya Uislamu. Hauna nafasi.
Suala la kumuota Mtume sallallahu alaihi wasallam lina maelezo marefu, hilo pia tuliairishe. Tutakuwa tumeairisha maswali matatu, lakini kwa kifupi, kwenye mlango wa ndoto Ibilisi anachezea sana watu, kumuonesha yeye ni mcha Mungu sana, ni mwema sana, anamletea mandhari na mambo ya kimsikiti msikiti, lakini anataka ampe moyo tu katika uovu wake.
Matatu na kurushia jibu lake alopewa balaa. Anauliza una ucha Mungu gani wa kumuota Mtume? Anasema asalamu alaykum, naomba kuuliza, mimi ni yeye ni mjamzito. Ameambiwa na daktari asifanye kazi ngumu wala tendo la jimai. Asema mara kwa mara, lakini mwenzake mgumu kidogo. Je, atakuwa miongoni mwa wenye kukasirikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kutofanya vile?
Hapana, hawezi kukasirika kwa sababu hiyo ni sababu ya kisheria na inahatarisha mwanaume nani, kwa nini asielewe?
Asha kutoka Dar es Salaam. Na huyu mwanamume naye siaelewe tu Sheikh.
Inahatarisha. Wanaweza wakatumia njia zingine ambazo zitakuwa hazina madhara. Naam.
Kuna hikma gani ilitumika kwenye swala za dhahiri na za siri? Yaani anauliza kwa nini tuswali swala, mbona tusijambie tuswali zote siri ama zote dhahiri?
Moja katika hikma zake ni Mwenyezi Mungu kuwapima waja wake, je, watasarenda kwenye kupokea haya mafundisho au watahoji kwa nini hii imekuwa ni kwa kimya kimya na hii imekuwa ni kwa sauti.
Kwa hiyo mmoja ndio anakosa hikma. Aha, tumalize Sheikh Ali, neno lako la mwisho ni saa 2 kamili.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufundishe yenye manufaa na tunufaishe kwa yale ambayo anatufundisha na tuzidishie ilmu yale ambayo tumepatia ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na makosa yanatokana na mapungufu yetu. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndivyo tunavyoaga hivyo, Muhammad Matano na Sheikh Ali Jumanne, hadi siku ya Jumatatu tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.